Wanawake TV.
Jeshi la Polisi Kikosi cha Wanamaji kwa kushirikiana na kikosi kazi kutoka taasisi zingine za serikali tumeendesha operation maalum ya kuzuia makosa mbalimbali hususan uvuvi haramu wa kutumia baruti, yaani milipuko. Operation hiyo ni endelevu na imeanza tangu tarehe 15 Januari 2024 hadi sasa. Operation hiyo imefanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa wa nne wa kiume na mtuhumiwa mmoja wa kike wakiwa na vielelezo ambavyo ni mbolea aina ya ammonium sulfate kilogramu 200 na vilipuzi detonators aina mbalimbali vipatavyo 443. Hatua za kuwafikisha watuhumiwa mahakamani zinaendelea. Nifafanue tu kwamba unaweza ukaona mbolea inakuwaje. Mbolea ikiunganishwa na vifaa vingine ambavyo ni vilipuzi pamoja na waya za umeme, upo utaalamu wa kuweza kuviunganisha na vikatoa mlipuko. Sasa kutokana na mlipuko huo au vilipuzi, basi inakuwa inalipuka kama bomu, kama ambavyo mmekuwa mkisikia matukio ya uvuvi haramu wa kutumia baruti baharini. Hivyo ni kutokana na muunganiko wa hivyo vitu, na hatimaye samaki wanakufa, mazalia ya samaki nayo yanaharibika, yani matumbawe baharini, na hivyo kuleta uharibifu pia wa mazingira. Pia mnamo tarehe 11 2024 Polisi Wanamaji Dar es Salaam ukiwa katika operation ya pamoja na maafisa forodha huko baharini maeneo ya Kunduchi wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam waliweza kufanikiwa kukamata majahazi mawili. Jahazi moja linaitwa MV Kalunde. Jahazi hili halina namba za usajili na lilikuwa linaongozwa na nahodha Amani Mwalimu akiwa na wenzake watatu wakiwa wamebeba sukari viroba 300 vya kilo 50 50 kila kimoja. Na jahazi lingine jina ni SV Yote ya Mungu ambalo pia halikuwa na namba za usajili na lilikuwa linaongozwa na nahodha Zamir Hassani na wenzake watatu wakiwa wamebeba sukari viroba 250 vyenye kila moja ikiwa na ujazo wa kilo 50. Majahazi yote mawili yalikuwa yanatokea bandari bubu Zanzibar na alikuwa anaenda pia bandari bubu ya Kunduchi kwa ajili ya kushusha mizigo hiyo bila kulipia ushuru wa forodha. Vielelezo hivi vyote vimekabidhiwa kwa Mamlaka ya Mapato TRA kwa taratibu za kiforodha. Pia mnamo tarehe 9 Januari 2024 majira ya saa 7 mchana maeneo ya Feri Kigamboni alikamatwa mtuhumiwa mmoja jina Daniel Richard. Huyu ana umri wa miaka 35, mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Huyu tulimkamata kwa kosa la kujifanya mtumishi wa umma. Kwa muda mrefu amekuwa akitapeli wavuvi na kujipatia fedha kwa kujifanya ni askari polisi kikosi cha wanamaji, na kwamba pindi watakapopatwa na kosa lolote yeye atawasaidia. Pia mtuhumiwa ameshtakiwa kwa kosa lingine la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kinyume na kiasi cha shilingi 150,000 kutoka kwa mvuvi ambaye ana kesi inayoendelea kituo cha polisi wanamaji Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kujifanya afisa wa polisi, lakini pia kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Huyu mtu tumefuatilia katika upekuzi, ni mtu ambaye anafanya kazi ya udalali, anaishi maeneo ya Kigamboni, ana familia, lakini kwa muda mrefu kama nilivyosema, amekuwa akiwatapeli wavuvi kwamba yeye ni afisa wa polisi kikosi cha wanamaji. Kwa hiyo anaenda pale anawaomba pesa, anaomba samaki kwamba analeta kwa viongozi wa polisi marini. Kwa hiyo tulipata hayo malalamiko, tukatumia intelijensia yetu, tukawashirikisha wavuvi wenyewe ambao ndio mwisho wa siku wametusaidia kufanikiwa kukamatwa kwake. Jeshi la Polisi Kikosi cha Wanamaji tunaamini mafanikio haya ambayo nimeyataja yametokana au yamepatikana kutokana na operation mbalimbali, ni kutokana na ushirikiano mzuri baina ya wananchi na jeshi la polisi. Hivyo tunatoa wito kwa wananchi, raia wema, ushirikiano huu uendelee ili kuhakikisha kwamba bahari na maziwa vinakuwa sehemu salama. Kama unavyojua, jeshi la polisi haliwezi kusimama peke yake, wananchi ndio wanaishi na uhalifu. Kwa hiyo wao ni rahisi sana kuwatambua wahalifu.
Kwa vile tumejenga ubia kupitia polisi jamii, tumekuwa tukipata taarifa nyingi ambazo zimefanikisha mafanikio kama ambavyo nimeyataja. Lakini pia Jeshi la Polisi Kikosi cha Wanamaji litaendelea kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wadau wa bahari na maziwa ili kuhakikisha uhalifu unatokomezwa. Hata hivyo, Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wahalifu wote wanaojihusisha na uhalifu katika bahari na maziwa, mfano uvuvi haramu, kukwepa ushuru wa forodha na uhalifu mwingine, kuachana na uhalifu na kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Kinyume na hapo, sheria itachukua mkondo wake.
Wanawake TV.